Kutoka King Faida. Moja burudani anasema kesi yao imepelekwa kasi, imetupwa.
Inaimbwaje?
Kesi yao imepelekwa kasi, imetupwa. Kesi yao imepelekwa kasi. Huyo King Faida tunapata burudani katika uwanja wa KMC. Tutamfunga yoyote.
Bana, hichi ambacho kimetokea leo hapo umekiona? Yaani umeenjoy?
This is football. Kwetu ndio mpira tumeenjoy. Siku zote wanapenda sisi Simba tunahitaji sana ushindani. Ushindani ulikuwa kweli. Nawapongeza sana Mashujaa wamekuja kwa dhamira ya kupambana kupata point tatu. Sisi kama klabu kubwa tunapenda mtu ambaye anaweza kuja kupambana na sisi ili kuona namna ambavyo tunakwenda kufaidika. Maana upambanaji wao kuna kitu wanatujenga na ndio maana tunafanya vizuri katika mechi za kimataifa. Tunawapongeza sana Mashujaa, lakini wajue this is Simba. Sisi ndio Simba, ndio klabu kubwa, ndio klabu pekee tunawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, tumekwenda kuonyesha ukubwa wa Simba. Tuna wachezaji waliomachua ili kuona namna ambavyo wanaipambania Simba, iwe usiku iwe mchana.
Mechi inaonyesha ni ngumu sana, jasho linakutoka leo.
Mechi siku zote Simba tunaamini mechi zinakuwa ngumu. Waandishi wa habari wenyewe mna enjoy pindi endapo mnapokuja kuangalia Simba katika viwanja vyake. Mechi haiwezi kuwa rahisi. Sisi tunachoamini dakika 90 katika pichi ndio zinakwenda kufanyaje? Kuamua. Tofauti na watu wengine jinsi ambavyo wanafanyaje? Wanavyojua. Niwapongeze sana wachezaji wa Simba. Wamepambana vizuri, wamekwenda kutoa jasho na damu, wamepambania nembo yao, tumechukua point tatu. Waambieni watacheza.
Okay, labda Kisugu, kwa mchezo wa leo unawapongeza sana Mashujaa
Yes, ni timu ambayo inaonyesha ushindani mkubwa. Wamekuja kuonyesha ushindani. Dhamira na nia wachukua point tatu kwetu. Wameshindwa kuelewa kwamba wanakwenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji wameshamachua. Kumkaba Elie Mpanzu sio jambo dogo. Wenzao wamekimbilia kasi. Wakaona kumzuia Mpanzu twende wapi? Kasi. Na bahati nzuri tunapongeza kasi, kesi yao imefanyaje? Imetupwa.
kwa kwamba mechi
Nendeni mkawaulize watacheza.
Okay, sawa. Kisugu, tuzungumzie matukio mbalimbali ambayo yanaweza kama yametokea ndani ya uwanja. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wa Mashujaa walikuwa wanalalamika kuona kwamba refari alikuwa upande mmoja sana kwenu. Wewe kama mtu wa mpira lakini vile vile ni shabiki wa Simba Sports Club, ili uliliona kwamba refari kuegemea upande mmoja?
Katika sheria 17 sheria namba 5 ndio inampa mamlaka mwamuzi kwenda kufanya maamuzi. Yeye ndo amesomea na amekabidhiwa hiyo taaluma kuja kuamua wanaume 22 pindi walipokutana kwenye nini? Kwenye pitch. Mimi kwangu kwanza nampongeza mwamuzi, amefanya kazi nzuri, amechezesha kana kwamba vile ambavyo tunaangalia ligi ya Ulaya.
Aitwa Kefa.
Ukilala chini anafanya hivi.
Imekukumbusha kama mechi gani ya kombe la
Ukilala chini mwamuzi anafanya hivi. Yaani pale maana yake anawaambia watazamaji nasimamisha nini? Sawa. Mwanaume akaongeza 15.
Kama ingekuwa ni kimataifa, ni mechi gani ilikuwa inakukumbusha namna?
Mechi ingekuwa kimataifa inanikumbusha sana mechi ya Chelsea na Liverpool. Yes.
Kombe la shirikisho hapa Afrika.
Nampongeza sana mwamuzi. Nampongeza sana mwamuzi kwa kazi kubwa. Ila niwaambie waandishi wa habari, football ya Tanzania inaharibiwa. Watu hawa wanaamua kwenda kuwekea ahadi hawa wachezaji baadhi ya timu, wanakwenda kuharibu psychology vijana, wanashindwa kucheza katika standard yao. Maana yake timing yao inakuwa inafikiria pesa, wanakuja katika uwanja wanafanya vitu ambavyo havistahili kufanyaje? Kufanywa. Leo mmemwona katika magolikipa ambao mimi nawaheshimu sana, Nati anaitwa eh? Namheshimu sana. Ni golikipa mzuri, lakini kuna utoto amefanya ambao hata kama kana kwamba wangekuwa mawakala wa kutizama hawezi kumchukua golikipa namna kwenda kuchezea timu yao.
Kwa jinsi Kisugu ulivyoona goalkeeper kosa lake ilikuwa nini kwa kadi nyekundu? Kwa hiyo ulikuwa uwanjani?
Mimi nafikiri uliona mpira umetoka umekuwa kona. Kibu Dennis anachukua na upeleka, anachukua anaongeza ndani. Mara kwanza amefanya, mara pili amefanya. Ana yellow, mwamuzi afanyeje? Waandishi wa habari kuna muda lazima tuwasaidie waamuzi hawa. Kana kwamba sio kila muda tuwape wao mizigo. Kuna muda lazima tuzungumze ukweli. Baadhi ya wachezaji waache nini? Waache utoto.
Kwa manake pale alikuwa anapoteza muda na nyewe.
Yes, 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 yes.
Okay.
Yes.
Sasa kwa hii ikitokea labda kwa upande mwingine, kwa mfano kama Kamara kupoteza muda, unahisi anaweza akagua nyekundu?
Mimi nafikiri tumwachie mwamuzi, yeye ndio mwenye mamlaka kwenda kuamua. Akiona kupoteza muda atakwenda kumwadhibu.
Zile Kamara kwa mfano kama kimataifa akishika mpira analala, lakini kwa upande wa kipa wa Mashujaa inakuwa changamoto.
Mwenye mamlaka ya kuamua kusimamia sheria 17 kwenye pichi ni mwamuzi.
Kwa nini hii inakuwa kwa mamlaka ya muamuzi, lakini kwa upande
Kwani leo aliyekwenda kufanya maamuzi ni nani?
unalalamika kwamba yule
Mwamuzi aliyefanya leo ni nani maamuzi?
referee
Kwa hiyo tumwache Kamara akikosea refari afanyeje?
kwa huwa Kamara naye anakosea?
Yes, mwanadamu.
Okay.
Mechi ya juzi amepata yellow card. Tuko Stellenbosch pale wapi? Nani South Africa Durban. Mimi nilikuwepo kwa mzee Madiba pale. Amepata yellow kwa sababu amekwenda kuvunja taratibu katika sheria 17 za football.
Bwana Kisugu, nenda kapumzike, inatosha.
Mimi nataka kuongea leo na furaha.
Waambie
Leo mnakata mapema.
sema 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 sema.
Leo mnakata mapema.
Itunze bado na finali.
Niwashukuru sana waandishi wa habari. Lakini niseme tu tutamfunga Nani atatuzuia? Nashukuru sana.